Baada ya ripoti hizo mbalimbali kutoka katika sehemu mbalimbali za bara la Afrika, na sasa tuelekeze dira yetu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunaambiwa kwamba Wamarekani ambao walihusika katika jaribio la mapinduzi nchini humo watafikishwa mahakamani hivi karibuni. Nilibahatika kufanya mazungumzo na Kizerbo Kasereka ambaye ni mbunge mstaafu wa kitaifa kutoka Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutaka kufahamu kutoka kwake undani wa taarifa hizi ukoje. Kizerbo Kasereka kaanza kwa kudondoa zaidi.
Taarifa hizo ni halali kabisa. Ubalozi wa Amerika unajuta, ungali unajiuliza ni kwa nini hawapendi kuleta maelezo zaidi, na tungeomba ubalozi wa Amerika waweze kuwa na subira, kwa sababu utafiti ungali unaendelea kujua ni kwa nini walifanya jambo hili. Unajua, kutaka kuipindua serikali nzima sio jambo rahisi, lazima kuweze kufuatiliwa.
Naam, mpaka sasa Wamarekani hao ambao walishikwa wamefikishwa mahakamani?
Mpaka sasa Waamerika hawa wamefikishwa mahakama, lazima utafiti ufuatiliwe kujua wametumwa na nani, ni kwa sababu gani, na ndipo jambo hili litaweza kutekelezwa na kuambia ubalozi wa Amerika waliowatuma ni hawa, na lazima kitekelezwe mzuri kujua lengo lao lilikuwa nini.
Naam, baada ya kuhojiwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wa Marekani hao ambao wameshikwa huko katika jiji la Kinshasa huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walisema wametumwa na akina nani?
Na baada ya kuwahoji bado hawajasema waliweza kutumwa na nani, tungali tunafuatilia.
Naam, Vizuri sana. Balozi za Marekani si barani Afrika tu, hata nje ya Afrika balozi zake zinakuwa zinashutumiwa sana kuhusika na maswala ya kisiasa. Na hapo hapo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, balozi huu wa Marekani unashutumiwa sana kuingilia maswala ya kisiasa ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwa nini?
Ubalozi wa Amerika huingilia sana masuala ya kisiasa. Ni kwa nini sasa hapa Kongo huenda tujiuliza kila mara, kwa sababu Amerika inapenda kuingilia sana mambo ya kisiasa ndani ya nchi yetu, ijapo sisi Wakongomani hatuingilie mambo ya kisiasa ndani ya nchi yao. Ni jambo la kuweza kuambia kwamba wakati wanaingilia mambo ya kisiasa huku kwetu hatufurahi kabisa. Lazima waweze kufuatilia kipi wanaweza kufuatilia, na ubalozi ndani ya nchi ni kuangalia namna gani uhusiano kati ya nchi mbili itaweza kuwa vizuri, lakini bila kuingilia kati kujua siasa ya nchi hii inaendea namna gani. Labda walete mchango wao ili tuweze kupata amani mashariki mwa Kongo ambako tumeteseka sana. Na japo tunaweza kusema kwamba Amerika wana vifaa vyote ambavyo vinaweza kutusaidia, lakini zaidi ya miaka 10 sasa watu wanachinjwa kama nyama maeneo ya Beni na Ituri, nafasi zingine, ijapo Amerika wanaona na wanasikia na hatuoni kabisa mchango wao. Ni sikitiko kubwa kwetu kusema Amerika ingeweza kuangalia kipi kifanyike, kwa sababu watu watajuta na kusema wakati unakataa kuleta msaada kwa watu fulani, ni kusema wewe labda unashirikiana na wale ambao wanapenda waendelee kuteseka. Ni mwito ambao tunaita kwa Amerika iweze kuangalia kipi kitafanyika na mchango wao ni upi ndani ya kurejesha usalama zaidi sana mashariki mwa Kongo.